Ndia hoye! Ndia hoye! Tumefurahia naibu wa rais kuwa nasi leo. Nitukenete. Reke njigue atumia ngemi ithano. Aya, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Asanti athuri, tururumirie hanini. Asanti sana, ndaigua twiho biũ. Your Excellency, andũ atumia aya maranjĩra korwo nĩ ahũnu hanini nĩ mangĩauga ngemi mũno makĩria ya ũguo. No nake naibu wa rais ameniambia hamwezi kuwa hapa na yeye awaangalie tu, lazima hawezi waangalia kwa macho tu. Nĩtũkenete nĩ kuona mũnini wa mũnene wa bũrũri, na niĩ nĩngenete mũno. Your Excellency, karibu sana hapa kwetu Ndia constituency, na hapa, Your Excellency, tunapenda viongozi wetu. Sisi huwa hatuna kukosa nidhamu, sisi huwa hatuna kukosa hekima, sisi huwa ni watu wanaangalia viongozi wetu kulingana na vile tumesoma kwa Biblia ya kwamba tuheshimu na tuombee viongozi wetu. Niguo ithe tiguo tuthomagithio kiria kanitha-inĩ. Sasa naona, Your Excellency, nikikukaribisha, tuko na our MCAs, tuko na speaker, tuko na viongozi wengine, tuko na member of parliament, na si tuwakaribishe kwa makofi. Lakini naona leo tubadilishe protocol kidogo. Your Excellency, wewe ndio utatutambulisha na wengine. Nitasema moja tu alafu nikukaribishe kwa sababu sitarudi hapa kunena. Kwanza, Your Excellency, nikujulishe ya kwamba wakulima wetu wa kahawa wamefurahi sana kwa vile wanaona bei ya kahawa inaendelea kupanda juu na wanaendelea kupata mapato yenye itawasaidia kuhitimu maisha yao. Nitukenete ni bei ya kahawa guthii wega. Na leo wameniambia wanataka kuonana na wewe ndio wakwambie kwanza, wakwambie asanti kwa niaba ya serikali, ndio ya pili wakwambie maneno mbili tatu ambayo itawasaidia kuinua bei ya kahawa, na pia na wewe najua unajua zaidi vile uta streamline hiyo sekta ya kahawa ndio wakulima wetu wafurahie. Niguo kana tiguo? Nĩ mũkwenda kahũa gathiĩ na mbere na kũgĩa bei njega, thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũhe fertilizer, tũthondekerwo icitũ iria ciakũrire tene nigetha tuhote gũthĩa kahũa kaingĩ, na tũheo nginya seedlings cia kahũa. Tweka ũguo nĩ tũgũkorwo na mbara, twekĩra mbeca mũhuko nĩ gũgũkorwo na mbara. Na thabarĩ ĩyo nĩ twambĩrĩirie ya gũthondeka bei ya kahũa. Ũndũ ũrĩa ingiuga ũmwe ũngĩtũma tũtikagĩe bei njega ya kahũa nĩ tũngĩkorwo tũtarĩ na thayũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata bũrũri-inĩ ta thayũ. Gwĩ kĩndũ kĩa bata ta thayũ? Tũtingĩenda kũigua mũndũ na kũu nja araria ũrĩa atĩ gũtekũgĩa na bũrũri-inĩ angĩkorwo maũndũ marĩa arenda matigwĩkĩka. Nĩ mũkwenda ũguo? Mimi nataka kukemea sauti yoyote yenye inaweza gawanya wananchi wetu. Mtu yeyote anaweza ongea mambo ya kuvuruga amani hapa kwetu Kenya, huyo tunasema afanye nini? Tunasema afanye nini? Na mimi nataka kushukuru naibu wa rais Kwa sababu jana uliongea ukasema hii nchi itakuwa nchi ya amani, hautakubalia mtu yeyote avuruge amani yetu. Mtakubali? Na Your Excellency, mahali umekalia, umekalia kwa sababu katiba imekukubalia ukalie mahali huko. Kwa hivyo ukikaa hapo, ongea na wananchi wako hapa na watakusikiza na wataendelea safari yenye tunataka nchi yetu iendelee kuinuka. Nimukwenda bururi witu uthie na mbere. Mutikihurire naibu wa rais makofi, kwa sababu nataka kumwalika ndio aweze kunena nasi wote. Turugame ithuothe tumuhurire ruhi. Atumia wapi ngemi cia Deputy President? Karibu sana, karibu sana. Tumpigie makofi anapochukua.